Hoblaliza, hoblaliza, hoblaliza. KONKI FAYA, Kavaka Fogo, story time ni hapa. Hapa ndo nyumbani pa kusema ukweli na ni ukweli mtupu. Ni kama tumeshikiwa bunduki lakini hakuna bunduki tumeshikiwa. Salimia Bijona Londro.
Hapa ni ku hapa yo, what's up my people? Hapa nakwambia ni kujiachilia, kujiachilia. Story time, unajua unasema ile kitu venye iko, hakuna kuipaka rangi na kuibembeleza
Hakuna, kwani mbona tubembeleze Mkenya na Kenya haitubembelezi?
kabisa.
Sasa Kavaka Fogo, wacha nikwambie.
Yes, talk to me.
Juzi kuna rafiki yangu mwingine. Nitamtaja jina juu sio mtu ati useful sana kwa hii taifa. Pia watu wanaona huwa tuna post sana sana tunakuwa na yeye. Anaitwa Paul Ndiritu. Sasa bibi yake sijui kama ni bibi girlfriend nini, akaambiwa anataka kujipima HIV and AIDS.
Kale kasiri.
Si Paul anajua kuongea bro. Paul, nishikilie huyu jamaa anataka kunini kufungua mlango na aongee tabia mbaya. Si Paul ako na anajua kujitetea. We, je, kupima HIV kwa mwanaume?
So, ay.
Dema kwambia babe, nataka na saa hiyo unajua ile unprotected sex yenye umefanya bwana huku nje. Wewe
Wacha nikwambie kitu moja. Heri mwanaume uende jeshi kuliko upime.
sio jeshi.
Heri
Afadhali niambiwe peke yangu mimi niende tukongane na bandits one on one kuliko kuna time yenye msichana yangu, acha niseme story ya Paul, juu Paul naye ni mtu anaga akili.
kabisa. Juu.
Sasa kuna time msichana wangu ambaye niambia, sio msichana, yani demu wangu.
Nilikuwa karibu niulize maswali ehe.
Tuta exchange sugunyo sahi ndo hiki.
Sugunya ni kitu ya kubadilisha. Kwanza kuna hii nguo mpya imefika ndio hiki eh.
Sasa demu wangu akaniambia bebe, nataka tupime.
Tupime hiki.
Nikamwambia haina shida. So alikuwa anaenda shopping Kitengela, so nikamwambia si utaleta hizo kits tukuje tujipime baadaye.
Na sasa wewe unajijua.
Nasikia mimi najijua bwana, mimi sio honest man, mimi sio Rigathi.
Wewe unajua bana yenyewe.
Ile usherati ambayo nimepiga huku nje. Ui, ui. Sasa bwana, kitu maombi sasa nilisikia kwanza niombe niende nijipeleke mbele ya Mungu, nimjulishe ani kutuchana korotika ile lenye kutuchana korotika na damu ya
Baba, kuja katikati unifunike na damu ya mwana kondoo.
nilifika mbele za Mungu mpaka Mungu kama hakucheka, najua jokes zangu sio funny. Fika tu mbele ya Mungu nikamwambia Baba wangu ambao ulitukufia tu msalabani.
But nikuulize kitu moja, sijui kama mimi najua
Mungu mimi ni orphan.
mpaka Mungu anasema yenyewe na hapo usijoke sana.
Hey, yani bwana nakwambia, oh, kujipima.
Lakini kwa nikuulize kitu moja. Niko sure imehapenia watu wengi sana.
Ai, mbaya.
Enye unaenda kama kuna makosa mtu unaweza fanya, unaingia kwa mtandao useme signs and symptoms of early usiwahi fanya hiyo kitu.
Mbaya. Si niliingia. Niliingia bro, wacha nikwambie, unaambiwa vitu yani unaambiwa vitu yenye unajiona kabisa, hii niko nayo mimi. Wewe unaweza toroka uende Gambia, bibi yako anafika na kids anakuta una take off.
Kwanza alafu unajua nayo Google nayo iko na ufala. Ya kwanza unasikia kitu kama slight headaches during the night.
Unasikia nakuaga na kumbe ni ulevi ndio ni hangover.
Ni maji ama nini?
Kidogo kidogo sio slight, kidogo unaambia can someone have slight headache and don't ama HIV and AIDS. Ana, someone can yani itakupeleka mpaka tu utauliza Google can you switch off this nonsense?
Alafu sasa unajua mimi nilikuwa nimegoogle. Mimi nilikuwa nimegoogle nilikuwa kwa kitanda nasoma soma hizo vitu. Kidogo nikasikia place inasema, nikaona place inasema ati pale yellow eyes. Sijai toka mbio kwa kioo tu. Nipige macho kioo. Hii macho ni kala gani wewe? Hii macho ni kala.
But mimi nasemaga kujipima sio mbaya, ni ile tu unaogopa ile like results zenye zitatoka, lakini kujipima ni mzuri.
So mtu
Ndio ujue ile kama wewe ni mtu wa nyake kwa nyake basi.
Kabisa. Watu wa ku slide.
Na afadhali kaswende kule.
But unaona sijui mbona wanaume wanaogopa sana kuliko mademu. Juu mimi mademu nishaipata naye like ile anamwambia nataka tupime. Anakuambia sawa tupime, tupime baadaye uko na kids.
Si
Lakini wewe unachukua sina hiyo shit.
kwani wewe kama wanawake wa kuogopa nyoka kwenda kuongelesha nyoka Garden of Eden, unadhani kuna kitu wanaweza ogopa duniani? Wanaume sisi ni waoga kama kitu kingine.
Lakini ukweli wanaume si ni waoga kama fulani.
Sisi ni waoga.
Fuck.
But Kujipima ni mzuri, tujipime tusiogope. Kama uko nayo usiogope.
Nawaambia watu wapime nini? Unajua wengine wataanza kujipima bangi.
HIV and ama wajipime nguvu.
Wajipime masugunya hapa.
Mujipime HIV and AIDS. Acha kujipimia penye liver yako inaweza fanya kazi ujikandamize na pombe bloody fucking.
Eh, wengine wanaanza pima liver hapa.
Hiyo ni story time bwana, hii ni story time. Tunasema venye iko back to back.
Venye na flow.
Oka.